Unyenyekevu. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa sababu ya unyenyekevu. Yaani unyenyekevu ni hali ya mtu kushuka chini na kukubaliana na mapenzi ya Mungu bila hali yoyote ya mjadala. Na nataka kusoma andiko ambalo litatusaidia kwa sababu ya kujua katika hii dunia ni jinsi gani ambayo tutakaa katika hii dunia na tukafurahie maisha, kwa sababu bila unyenyekevu hata wokovu kwako itakuwa ngumu na maisha hii dunia itakuwa kwako ngumu. Nataka nikuletee maandiko ya Mungu kutoka Biblia. Kitabu ni Wafilipi. Wafilipi ambao ndio mlango wa pili, nitasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Ani ni Philippians chapter 3 verse Philippians chapter 2 verse 3 to verse 5. Inasema hivi kwa Kiswahili sasa: msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. So, mahali ambapo mimi nataka kuguzia ni hapa, huu mstari hapa wa 3. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Ani haya mafundisho yanafanana na mafundisho ambayo Mungu anasema ya kwamba mupende jirani yako kama vile wewe mwenyewe unafanya nini, unavyojipenda. Ani ni mafundisho ya upendo. Sasa hapa Mungu anasema ya kwamba usifanye kitu chochote kwa sababu ya vitina, wivu, chuki, hasira, magombano. Usifanye kitu kwa sababu ya faida yako. Alafu mahali ambapo uzito huko ni ya kwamba unapofanya jambo lolote usifanye kwa sababu ya faida yako. Wakati mwingine fanya kitu kwa faida ya wenzako, sio wewe. Hapo ndio nataka kulenga. Yaani kuna wakati katika maisha kuna mambo ambayo utayafanya sio kwa sababu ya faida yako, na inasema ya kwamba hivyo ndivyo Kristo alivyotueleza, alivyofanya alipokuwa hapa duniani. Unaona mfano wa yeye kukuja kukufa kwa ajili ya mimi na wewe, sio kwa faida ati yeye ndiye alikuwa ametenda hiyo dhambi. Vile inasemekana hapana, yeye hakukuwa na dhambi, hakuna kitu ambacho alikuwa amekosa ndiye aje akufe kwa sababu yetu. Ilikuwa ni kwa sababu yetu, sio yeye. Ani yaliyoyatenda haikukuwa inamhusu yeye, ilikuwa inahusu sisi. Ndio maana Biblia imetuambia kwamba tufanye hivyo kwa ajili ya vile Kristo Yesu alifanya. So mpendwa, wacha sasa nirudi katika maisha haya. Fikiria andiko linakuambia kwamba penda jirani yako kama vile unavyojipenda. We ona tu vile unajipenda, alafu linakuambia kwamba hivyo hivyo tu fanya kwa mwenzako. Hapa imetuambia kwamba kuna wakati katika maisha unafaa kujali wenzako kuliko vile we mwenyewe unajijali. Haya ni mafundisho ambayo kusema ukweli lazima ukubali Mungu akuongoze. Na kwa sababu Mungu anakuongoza na anakuambia vile unafaa ufanye, sasa ni wewe kukubaliana nayo. Nakwambia ukweli, ni wewe kukubaliana nayo. Sio jambo la mchezo hapa. Kupenda mwenzako kama vile unajipenda. Alafu kuna wakati katika maisha upendo huu unafaa kuzidi, ya kwamba kuna vitu utafanya kwa sababu yake, vitu vizuri, sio vibaya. Mpendwa, kwa sababu ya mwingine, sio kwa sababu yako. Hebu sikia tena, hii lazima nirudie. Ati Na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Yaani kuna wakati katika maisha utaona mwenzako ni wa maana kuliko wewe mwenyewe. Inamaanisha nini? Haimaanishi kwamba watu wewe si mwanadamu. Haimaanishi kwamba ati wewe utajidharau. Hapana. Kuna hali katika maisha utakuwa wewe mwenyewe katika hali fulani ya maisha, lakini utaona kwamba hapana, mwingine anahitaji kwanza jukumu la kwanza kabla wewe. Wewe mwenyewe haujakula, kusema ukweli, haujakula, lakini utaamua uende ununulie mtu mwingine chakula akule, lakini wewe mwenyewe haujakula. Wewe mwenyewe hauko na mavazi ya kutosha, lakini utaamua kwanza uachane na wewe kujiangalia, uende ununulie yule mwingine. Mpendo, lazima ukuwa hapa umekubaliana na mafundisho ya Mungu. Ni bure. Kuna mambo katika maisha yako yameonekana kuwa ni changamoto, lakini utawachana yako kwanza, uende usuluhishe ya mwingine ile kwanza. Yaani kuna wakati utamuona mwenzako kuwa bora kujiliko wewe. Ai, na tena umupende vile unavyojipenda. Yaani haya maneno mawili yananisumbua mpaka inamaanisha kwamba ni mtu unafaa kuwa umeamua kusikia sauti ya Mungu na kutembea nayo, kwa sababu hili ni jambo ambalo sio jambo rahisi kama haujakubali kutii sauti ya Mungu. Haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi ati umeokoka, hapana. Kupenda mwenzako kuliko vile unajipenda na kumuona wa maana wakati mwingine kuliko wewe mwenyewe vile unavyojiona, hii inastahili wokovu Bwana, inastahili kufuata sauti ya Mungu, hii inastahili kuamua na nguvu yako na akili yako na moyo wako wote kwa sababu ya Mungu, sio wewe na sio wanadamu, kwa sababu ni wachache ambao watakubaliana na haya mafundisho. Ni wachache nakwambia. So wacha turudi katika maisha. Kwa mfano wewe unasema ya kwamba unahitaji pesa, unahitaji chakula, unahitaji mavazi ambayo ni mzuri. Lakini changamoto tulio nayo katika hii dunia saa hii, wewe unahitaji wewe peke yako, lakini haukubali mwingine pia akuwe na zile vitu. Kuna watu katika hii dunia, acha nikueleze na ushika haya mafundisho vizuri, wanahitaji vitu vyote vya dunia vikuwe vyao. Hii sasa ni tamaa nyingine hatari. Mtu anahitaji ya kwamba kama ni pesa, yeye ndiye anafaa kuwe nayo. Wewe unapohitaji pesa uende kwake. Kuna mtu ako mahali anahitaji mashamba yote yakuwe yake. Ukihitaji mashamba ama shamba ama kitu yote ambayo inahusiana na shamba, uende kwake. Hahitaji mtu mwingine pia akuwe na hiyo shamba ama na mashamba. Mpendwa, Mungu mwenyewe anasema kwamba itakufaidi nini upate hii dunia na vitu vyote vilimo ndani na ukose ufalme wa Mungu? Hauna faida yoyote utapata. Shida ambayo tuko nayo katika hii dunia, msukumo wa hii dunia, wapendwa, hatupendi wenzetu vile tunavyojipenda. Hatupendi wenzetu hata kuliko sisi wenyewe vile tunavyojipenda. Imekuwa shida, ndio maana tunakaa katika maisha ya mabishano. Mpendwa, chenye unataka kama mtu hana chakula, wewe ndio unataka chakula chote cha hii dunia tukue tunatoa kutoka kwako. Kama uko mtu sampuli hiyo, nataka tu nikufundishe leo mafundisho ya bure. Kama wewe ni mtu ambaye kama ni kazi, kama ni contract, unataka hizo contract zote wewe ndio ukuwe nazo, watu wakuwa wanakuja kwako wakitoa, na sio kwa sababu ati ya utukufu wa Mungu, ni kwa sababu ya upate kujivuna. Sikia ile andiko, sikia ile andiko limesema aje? Msifanye chochote kwa moyo wa vitina. Hizo contract zenye umepata kwanza hata ni vitina. Kuna watu umechochea ndio ukapata hizo contract. Hiyo haihitajiki. Hiyo biashara ambayo unafanya, kuna mtu umechochea akafukuzwa, hapo ndio umekuja. Mpendwa, ni shida. Usifanye kitu yoyote kwa sababu ya vitina, tumeambiwa hivyo, au kwa sababu ya majivuno ya bure na mambo mengine. Yaani mpendwa, inamaanisha kwamba usikuje kufanya kitu yoyote katika maisha ya dunia kama si kwa utukufu wa Mungu.
Unajua mpendwa, hauwezi kuwa ati kila kitu ya dunia itatokea kwako. Hapana. Hapo ndio mahali changamoto imekuwa, ndio unaona watu wameuana, watu wamechukiana katika maisha. Elewa katika maisha kwamba wewe hauwezi kuwa ya kwamba tukihitaji chakula cha dunia tunakuja kwako. Hapana. Tukihitaji pesa kutumia katika maisha, wewe ndio Mungu anafaa kutumia kutupatia. Hapana, haimaanishi wewe peke yako, kuna watu wengine pia katika hii dunia ambao pia Mungu atatumia. Lakini ukifika katika hii dunia unaona ya kwamba vitu vyote katika hii dunia wewe ndio unafaa kuwa unavimiliki, alafu kila mtu atakuwa anakuja kutoa hizo vitu kutoka kwako, itakuwa ni shida. Ndio umeona katika maisha watu wamekaa katika maisha ya mabishano, maisha ya kuuana. Kwa sababu gani? Mtu anataka ya kwamba kama ni vitu fulani katika maisha watu waende kwake, na watu wanapoenda kwake kupata zile vitu, huyo mtu anasikia vizuri, anaanza kujivuna, mimi ndiye nimesaidia watu, kama sio mimi hawangefika hapa. Kusema ukweli, acha nikwambie, kuna vitu ambavyo vitakuanguza katika maisha. Wewe hauwezi kusaidia mtu, ni Mungu tu alikutumia kama chombo. Sisemi sasa wale watu ambao pia mtasikia ule ujumbe, huu ujumbe mtaanza kuingia ndani na mawazo yenu. Nataka usikie injili ambayo ninatoa, nataka ukuwe mtu makinifu sana kuisikia, ndio usiondoke hapa na mawazo yako na kuanza kutembea huko nje na kusumbua watu. Nilisikia mhubiri fulani alihubiri hivi na haujaelewa. Kitu cha maana ni kuelewa kila ambacho ninakufundisha. Mpendwa, ukikuwa mtu katika hii dunia ambayo unataka vitu vyote vya hii dunia, vile Yesu alisema, na ukitaka hii dunia na vitu vyote vilivyo ndani, hata uvimiliki na ukose kutambua Mungu katika maisha yako, haitakupatia faida yoyote. Unajua kuna mtu nilikwambia katika hii dunia ako na gari moja, ako na gari mbili, lakini kuna mtu hana, lakini ule mtu bado ako na tamaa ya gari nyingine, ya 4, ya 5, ya 6, ya 10. Yaani ule mtu hawezi wazia mwingine aseme hata mimi kusema ukweli, Mungu nakushukuru, saa hii niko na gari moja, niko na baisikeli, niko na pikipiki moja. Mungu, wazi yako mwingine pia Mungu sio peke ule mwingine, hata kama ni gari. Sasa mimi niko nayo moja. Kwani huwezi wazia mwingine umwambie Mungu hata yule mwenye hana mpee, mimi kuliko nipokee ya pili, pea mwingine yule mwenye hana. Wewe umeenda kazi leo, unalia hakuna pesa, hakuna kazi, haina shida. Lakini unajua kwamba wewe mwenye unalia leo hakuna pesa, kuna pesa yote uko nayo, hata 500, hata 1000, ama pesa yote uko nayo. Kuna mtu mwenye analia na ukweli hata shilingi hana, huyo naye. Sasa wewe umeingia leo kazi, unataka uingie kesho, uingie kesho kutwa. Kusema ukweli, hizi kazi zote za hii dunia huwezi kuzipata wewe peke yako. Wakati wewe unapata hii kazi ya leo, contract ya leo umepata, kesho kuna mwingine lala hata kwa nyumba, mwingine pia aenda ingize hiyo siku. Lakini wewe unataka kila contract inapotokea ni wewe, ni wewe, utakufa. Mimi nakwambia kila kitu katika dunia ni wewe, ni wewe. Unataka dunia yote na vitu yote ulimo ndani vikue vyako, na vikua vyako wewe hautaweza kupeana kwa wengine. Ni ngumu sana hizi vitu zikiingia kwa mikono yako zitoke zifikie wengine, ni ngumu. Hata Mungu anajua. Ukiwa umepewa kazi, wewe ile kazi umepewa, hiyo kazi inaweza fanywa na watu 10, lakini wewe mtu mmoja umeenda na mtu mwingine mmoja wawili, mnakaa kwa hiyo kazi ufanye mpaka hiyo kazi iishe. Wewe unaona? Na wewe ndio Mungu unaomba ya kwamba Mungu akusaidie ukue, upanuke maisha, uinuke. Kweli kusema ukweli, hata Mungu mwenyewe tu akikuangalia na maombi yako yanaambatana kweli. Hii ni maombi unaomba kwa faida yako. Kazi ambayo ungepeleka watu wawili watatu pia wapate unga, watoke pale waende wakule, washukuru Mungu. Wewe sasa chenye umefanya ni nini? Chenye umefanya ni nini? Umeamua wewe mwenyewe na wale watu ambao unataka umepeleka pale. Wapendwa, katika hii dunia tutasumbuka kama hatutakuja kukubali kutembea na sauti ya Mungu. Na kuambia tutasumbuka, tutalia, tutakuwa tunazunguka, tunazunguka, tunazunguka. Ni mimi nimejifundisha kitu kimoja katika maisha ya kwamba mimi leo kama nimeenda kazi na nimepata kitu, siku nyingine ninapokosa, hiyo siku nyingine kuna mtu mwingine hakuwa na kazi. Ile siku mimi nilikuwa kazi, huyo mtu hakuwa kazi. Hiyo siku Mungu amepanga mwingine pia aenda ingize.
Wewe umepata leo chakula, umepata gorogoro 50 umeweka kwa nyumba. Kuna mtu hana hiyo gorogoro 50 hata moja, anatafuta hata moja ili ashukuru Mungu. Kuna siku wewe utakuwa uko na gorogoro mbili kwa nyumba, umebaki unanungunika, unalia, na kuna mtu Mungu amepeleka mwenye hakukuwa na hiyo gorogoro moja, hakuwa na hiyo chakula aende apate. Lakini kwa sababu unataka maisha ya ubinafsi, unataka kila kitu ikuwe yako katika hii dunia, upate sifa, basi utakaa maisha ya kusumbukana, utakaa maisha ya kulia, utakaa maisha ambayo hautatosheka. Na shida ya dunia hii ni kukosa kutosheka na vitu ambavyo Mungu amekupatia. Unajua wewe sasa unalia hata hakuna kazi, unalia hakuna pesa, hakuna chakula. Lakini kama ni kazi, wewe unaingia hata kama kwa wiki umeenda mahali umepata kazi hata siku 3. Unajua kuna mtu ametafuta kazi wiki mzima na hajapata. Huyo mtu wewe umeenda umeingia siku ya 3, unaenda siku ya 4, huyo mtu ndiye anakuja. Wewe unaingia kwa siku ya 4, huyo mtu ndiye anakuja siku yake ya kwanza. Alafu wewe unarudi kwa nyumba unaanza kulaani serikali, unarudi kwa nyumba unalaani wazazi, unarudi kwa nyumba unalaani hata huyo boss mwenye amekusimamisha kazi, mtu mwingine aingie kesho. Kusema ukweli, mpendwa, utafaulu katika hii dunia, utakaa katika hii dunia, ndio utapata vitu, lakini amani hautakuwa nayo. Ukitaka kupata amani katika hii dunia, kitu cha kwanza, kuwa mtu wa kutosheka na vitu Mungu amekupatia. Wewe unajua ni watu wangapi wewe wakati unalia ati umepungukiwa na pesa? Wewe unajua ni watu wangapi siku ya leo wewe unalia ati pesa imeisha kwako, na kwa M-Pesa yako kuna 5,000, kwa sababu ulikuwa umezoea maisha ya M-Pesa yako ilikuwa imezoea maisha kuwa ni 50,000, 20,000, milioni 1. Sasa hii M-Pesa yako iko na maisha ya kwamba 5,000, 2,000. Sasa umeona kwamba umefilisika, umeona kwamba umeisha. Lakini unajua kuna mtu mwingine, wewe wakati unalia ati M-Pesa yako haina pesa na uko na 2,000, wewe unajua kuna mtu ana 200, ako na 100, kuna mwingine ako na 30. Kuna mwingine hata sasa anatafuta mbinu ya vile atapuliza aende apate chakula cha jioni. Wapendwa, lazima tukue na roho ya kunyenyekea katika upendo. Tupende wenzetu vile tunavyojipenda, na hata wakati mwingine penda wenzako zaidi ya vile wewe mwenyewe unajipenda. Jali wengine zaidi ya vile unajipenda. Wewe umekula chakula siku 3, umekula breakfast, umekula lunch, umekula dinner na umekuja umekula supper. Kuna mtu hajakula breakfast, hajakula lunch, anangojea akule dinner ama akule supper, hiyo moja. Kwa siku huyo mtu amepata chakula mara, wewe umepata mara 3 na hata mara 4, na hata tena wengine hata wameenda zaidi. Baada ya 1 hour unakula, baada ya 2 hours unakula. Kuna mtu amefanya kazi akiwa na njaa, anangoja chakula moja jioni. Huyo mtu anakula chakula moja, si kwa sababu atakula na chakula mingi amekosa, ni kwa sababu yule mtu amekosa chakula. Angekuwa nayo, angekuwa anakula breakfast vile umekula, angekula lunch vile umekula, angekula supper vile umekula na dinner na vingine hata zenye sijui. Lakini kwa sababu wewe hautaki kuwa na unyenyekevu, hautaki kujua chenye Mungu anataka katika maisha yako, umebaki pale ukitaka dunia na vitu vyote. Ndio maana Mungu anasema tamaa ya mtu kupenda pesa ndiyo chanzo cha mtu kuanguka. Si ati pesa ni mbaya, lakini kupenda pesa, kusema ukweli, kutaka pesa, watu wakuwa wanakuja kwako ukitoa ukiwapatia, lakini hauombi ya kwamba hata wale watu nao pia siku moja wakuwe vile unatoa ukiwapatia, pia wakuwe wakitoa wapatie wengine, ila tu iwe ni katika ile njia ambayo ni ya haki, ile njia ambayo Mungu anataka. Sio ya kwamba mtu uende uibe pesa ndio kuwa ukitoa ukipatia wengine, ili pia uonekane kwamba unasaidia watu. Hapana, na pesa ya wizi hapana. Si ya kwamba uende uibe mashamba, ukishaiba mashamba za watu kwa sababu ya mali ambayo uko nayo, sasa ndio baadaye unakuja unatoa pale kaploti kadogo, kakuota kitu fulani unatoa unapatia wengine bure, alafu ndio unataka tena. Kwa hiyo hiyo umewapatia, unataka sifa, umetoa upate sifa, watembee na jina lako, wewe ndio uliwasaidia, unga wewe ndio umewapatia, hawakuwa na chakula. Sisemi hivyo. Mpendwa, nataka nikufundishe kitu ya kuwa na mtu wa kuridhika na mtu wa upendo. Vile vitu ambao sisi tunalia katika maisha, kusema ukweli, Watu wengine tukiangalia maisha yao ni mbaya kuliko yetu ambao sisi tunalia sasa hivi. Ndio maana ukiona kwamba leo umekula na kesho hujakula, wacha kulalamika. Wewe wakati ulikuwa unakula leo, kuna mwingine hakukula. Ndio maana hata ukiona kwamba umekosa kesho, shukuru tu, kwa sababu Mungu anasema kwamba katika mambo yote shukuru. Wewe wakati ulikula breakfast, kuna mtu hakukula. Wakati ulikula lunch, kuna mtu hakukula. Wakati ulikula dinner, kuna mtu hakukula. Wakati ulipata supper na marupurupu mengine, hiyo yote ulikula mara kama 6, 10 kwa siku, kuna mtu hiyo siku alienda kavu. So siku ya kesho wakati amepata hiyo moja, shukuru. Lakini wewe umepata leo, kesho tena kuna nafasi utapata, lakini bado unalalamika, bado unalia. Na kuna watu wengine bado hawajapata kile ambacho umepata hata wewe na uko nacho. Wakipata kile kitu watashukuru Mungu, wataambia Mungu asanti. Wewe uko na hiyo yenye Mungu amekupatia, bado unalia, unalalamika. Wapendwa, tukuwe na roho ya kujali watu wengine. Mimi nakwambia ukweli, umefungua biashara inaendelea mzuri, umeajiri watu wawili watatu, kuna mwingine hata biashara yake anang'ang'ana kusimama. Tafadhali mpendwa, tukuwe na roho ya kujali watu wengine. Najua ni ngumu kupenda mwenzako kuliko vile unajipenda. Najua ni ngumu, ukweli ni ngumu, lakini kwa sababu ya Mungu inawezekana. Mungu alisema ya kwamba mambo yasiyowezekana na wanadamu kwake yanawezekana. Ninajua kupenda mwenzako kama vile unajipenda, najua ni ngumu. Hauwezi kutakia mwenzako kufaulu, najua. Lakini sasa kwa sababu ya Mungu kubali tu. Hakuna mtu anataka kuona mwenzake amempita. Kusema ukweli katika hii maisha, ukiona yule mtu ambaye ataona umempita na furahi, shukuru kwa huyo mtu. Nakwambia kwa hii dunia, kwa mfano wewe ni mtu ambaye ni bosi, upate ya kwamba kuna mtu amekuja na amefanya kazi na amekupita, na ule mtu unafurahia vile amesonga mbele katika njia ya ukweli, wachana wakora. Mtu amekuja, Mungu amemleta, ukakuwa na yeye pamoja, huyo mtu amekuja akatoka hapo na ameenda amefaulu hata kukuliko wewe kwa ile njia ambayo ni ya haki. Kama wewe ni bosi, shukuru kwa huyo mtu, kwa sababu sio mabosi wengi watakubali kitu kama hicho. Lazima ukuwe umeokoka na umekubali tena uokovu ya kwamba Mungu atakuongoza katika hii dunia. Mungu anasema kuna watu watakuja nyuma na watapita hata wale waliokuwa mbele. Unajua kitu ambacho nimekuja kuona katika hii dunia, ya kwamba mtu aliye juu huwa hataki aliye chini akuje apande juu na amupite. Hiyo ndio kitu nimekuja kugundua katika maisha. Hiyo ni kitu nimekuja kugundua ambayo tena ni shida ingine inafanya wanadamu wamekuwa katika hali ya hatari na wenzao, sio na wanyama, na wenzao. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anataka mafanikio ya mwingine unless ule mtu akuwa amekubali kuongozwa na Mungu. Andiko limetuambia kwamba kufika mahali kupenda mwenzako vile unavyojipenda na kupenda mwenzako zaidi ya vile unavyojipenda inahitaji kuwa umejitoa kwa Mungu. Sio kwa mafundisho ya hii dunia. Mafundisho ya hii dunia haikufundishi hivyo. So wapendwa, nataka tukue na roho ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni dawa nzuri. Mpendwa, kama kuna mtu, wewe ni bosi, umeajiri watu, mtu amekuja hapo amefanikiwa na ametoka katika njia ambayo inastahili, ukamwombea baraka akaenda akafaulu. Ule mtu ameenda pia amepata wengine wenye walikuwa chini, amewapatia kazi katika njia inayostahili. Shukuru. Umepata mtu ulimfundisha kitu, baadaye wewe ndio Mungu alitumia, huyu mtu ametoka hapa amefungua chake mahali, na ule mtu hakupigi vita, hapana. Yule mtu ameenda pale, Mungu amemfungulia mlango, amepata ujuzi, amefaulu, ameenda amepata watu fulani pia amewachukua, amewafundisha. Wale watu pia wamefaulu, pia kutoka pale wamechukua wengine, wamewafundisha, wamefaulu. Na hakuna mambo ya vita, hakuna vitina. Haufanyi hivyo ya kwamba umekuja mahali penye umeandikwa, lakini lengo lako si ya kwamba umekuja na nia iliyo safi. Maono yako ni mbaya. Unakuja ukishamaliza kujua kazi, unaiba hawa maklienti wa huyu client hapa mahali ulikuwa unapeleka mahali ingine. Hapana, hiyo ni makosa.
Hiyo ndio njia ambayo sio ya haki. Lakini kama umekuja, mtu alikuajiri umuuzie nyanya, umeuza nyanya kwa uaminifu, ukapata pesa yako kwa uaminifu pale, ukatoka ukaenda ukafungua biashara kama ni ya kuuza mafuta, na kweli hiyo biashara inaenda mzuri, tafuta watu wengine pia wafundishe. Vile wewe ulifundishwa na mtu mwingine ukajua, ukapata pesa pale, ukaenda ukafungua yako ya mafuta, pia fundisha wengine ambao watakuja. Wao Mungu akikusudia watapata pesa pale, waende wafungue za kuuza nguo, haina shida. Lakini usikuwe mtu ambaye unataka kila kitu ya dunia ikuwe yako. Usikuwe mtu ambaye unafurahia mateso ya watu wengine. Unafurahia ukiona mtu hajakula anakuja kukulilia, unatoa pesa unampatia, unatoa chakula unampatia. Hiyo ndio furaha yako, na kuambia watu ya kwamba fulani amekuja kuwa na chakula, fulani alikuwa ameshindwa, mimi ndiye nimemsaidia. Hata kukula kwake leo, hata hizi nguo zenye ako nazo mimi ndiye nimempatia. Hapana, hapo nakosa. Lakini kuwa mtu ambaye mtu anapokuja akiwa na tatizo, unapomsaidia, kuwa na tamaa ya kwamba huyu mtu afaulu pia kupitia hapo, aende pia apate wengine, asaidie vile wewe pia umemsaidia. Ile itakuwa ni jambo la busara, litakuwa ni jambo jema katika maisha. Angalia hata katika njia ya Injili, watu wanakuja katika Injili, mtu anakuja katika Injili, anafundishwa Injili, anafaulu. Unapata hata wewe mwenye umefundishwa mtu Injili, Mungu anakuja anachagua yule mtu, anasema huyu mtu anapewa kanisa. Wewe mwenye kufundisha hata kanisa hauna. Usianze kubishana na ule mtu ya kwamba huyu mtu mimi ndiye nilifundisha, mimi ndiye nimefanya akakuwa na kanisa. Hapana, tafadhali, hapana. Kama Mungu alikusudia utafundisha tu watu, lakini kanisa hautapewa. Kuna wale ambao watapewa. Kubali tu, kubali tu, ukuwe mwalimu tu pale, haina faida. Na hii ndio kitu ambayo imesababisha makanisa mengi siku ya leo yamezidi katika dunia. Makanisa yamekuwa mengi kwa sababu gani? Mtu anapokuja mahali kufundishwa, anapojua Injili, anaenda, hajaitwa na Mungu kwamba afungue kanisa, anaenda mahali anafungua kanisa aanze pia akuwe na yake. Sasa inakuwa ni kama ni biashara. Ndio naona watu wengi siku ya leo wanalia ya kwamba makanisa ni biashara. Kwa sababu gani? Umekuja kwa kanisa, kusema ukweli, umefundishwa Injili, Mungu hajakusudia ukuwe na kanisa. Kwa sababu ya tamaa umekuja hapo, unaona maybe pastor anapewa chakula kwa hii kanisa, pastor amepewa gari, amenunuliwa gari, pastor amepewa mavazi. Sasa pia wewe hiyo tamaa imekuingia, ukasema acha pia mimi niende mahali pale nifungue yangu. Hapana wapendwa, sisi wote hatuwezi kuwa na kanisa. Kuna watu ambao tutahubiri tu chini ya makanisa fulani, chini ya watumishi fulani. Si ya kwamba sisi watumishi, hapana, ridhika hapo. Lakini ukitaka hatunakuja hapa kwa kanisa, ukishamaliza kujua kuhubiri, unatoka unafungua yako. Na wale ambao unatoka nao pia wakitoka pale wanaenda wanafungua yao. Ni upumbavu. Wakristo mahali tumefika, tuachane hii ujinga. Sisi sote hatuwezi kuwa na kanisa. Ndio maana nchi, sisi wote hatuwezi kuwa president. Sisi sote hatuwezi kuwa na shule. Shule ziko katika hii dunia, lakini sisi sote hatuwezi kuwa na shule. Unapata kwamba shule imeaccommodate watu 90, watu 300, watu 400. Kwa sababu gani? Shule moja. Kwani katika kwa hiyo shule kila mtu asitoka akaenda akafungua yake. Hii ndio vitu naua Ukristo. Mimi nawaambia ukweli, Ukristo tumefika mahali ya kwamba ukishajua kuhubiri, chenye kimebaki ni ukuwe na kanisa. Kwa sababu nini? Watu wanafikiri kwa kanisa ndio kuna chakula. Watu wamekuja kwa kanisa wakijua kwamba watalishwa. Unaenda kufungua huduma ili watu wakulishe, watu walipe school fees ya watoto wako, wakulishe, walipe nyumba. Ndio maana watu wamekimbia kimbia huku na huku wakifungua makanisa, alafu baadaye zinawashinda. Mpendwa, acha nikwambie ukweli, sio sisi wote ambao tumeitwa na Mungu tumeitwa ya kwamba tutakuwa na makanisa. Hapana, tunaweza kuwa na kanisa moja, na kwa hiyo kanisa kutakuwa na mitume, wainjilisti, manabii, kutakuwa na waimbaji na maasha, na kila mtu atatumika vizuri na kila mtu atabarikiwa na Mungu tukiwa hapo tu. Sio ya kwamba tukishamaliza kuhubiri, tukishajua kuhubiri, sasa sisi wenyewe Mungu hajatuambia twende tufungue huduma. Kama Mungu alikuambia utafungua huduma, haina shida. Hiyo ilikuwa ni maono ya Mungu, haina shida. Lakini kama Mungu hakukuagiza, ni tamaa yako ya tumbo. Kuna mhubiri fulani umeona amenunuliwa nyumba ama amejengewa nyumba ama anapewa chakula kila baada ya mwisho wa mwezi ama watoto wake wanalishwa, yaani kuna vitu anapata ndani ya kanisa, ndio vinakusukuma wewe pia kwenda kufungua kanisa. Hapo naanguka. Mimi nakwambia ukweli, unaanguka. Kaa chini ya kanisa moja, tulia pale.
Utakuwa mwinjilisti pale, utakuwa nabii pale, utakuwa mchungaji pale, utakuwa mtume tu pale, utakuwa unaenda unahubiri injili ya uinjilisti unarudi, unahubiri injili ya umitume unarudi. Lakini si ya kwamba utoke hapo na Mungu hajakuagiza unasema mimi ni Paulo. Paulo alikuwa anahubiri akifungua makanisa, hiyo ilikuwa ni mwelekeo ya Mungu. So, usijifiche ukasema kwamba umeitwa zaidi ya Paulo ama umeitwa kama Paulo, na ukweli haujaitwa hivyo. Ni mawazo yako na tamaa yako ya dunia na tamaa yako ya tumbo. Siku hizi kwa nini unasikia makanisa ni mengi kuliko misikiti? Kwa sababu gani? Ama kuliko masinagogi mengine? Kwa sababu gani? Tamaa za watu. Huo ndio ukweli. Na watu wakiambiwa hivi hawataki. Watu wanapokuja katika wanapookoka, mtu anapojua kuimba, hebu angalia hata siku hizi waimbaji. Kusema ukweli, mtu anakuwa katika kanisa, anapokuwa katika kanisa anafungua kikundi chake cha waimbaji. Anatoka ndani ya kanisa ili akue akiimba, akiitwa mahali concert, akilipwa. Unaona, baada ya huyu mtu akishajua hivyo, hii ndio njia wenye amechukua kwa kanisa, na wengine kwa makanisa mengine wameform group fulani, na lengo lao sio kuhubiri injili watu waokoke, lengo lao ni pesa. Sasa hao watu wamesha form group. Kwa hii group tena watakuja kugawanyika. Tena mwingine amefungua ingine, anatoka na watu wengine pale kwa ile group, tena anakusanya katika group zingine, wanakuwa pamoja. Hii ndio kitu ambayo inaua Ukristo. Yaani watu hawezi imba tu akiwa kwa kanisa, watoke hapo waende waimbe kwa sababu ya jina la kanisa moja, kwa grupu moja, alafu wakuje na vile vitu ambao watapewa huko wakuje walete kwa kanisa, washukie kwa kanisa. Imekuwa ngumu kwa sababu kila mtu siku hizi ako na lengo la kufungua kanisa yake. Kila mtu ako na lengo ya kufungua kikundi chake cha waimbaji. Kila mtu ako na lengo la kufungua kanisa lake la unabii lenye litafanya watu wakuje wapate pesa waibie. Lakini ukiambiwa ni kuruka juu. Haya, huyo mchungaji hahubiri injili, yeye kazi yake ni kutukana watu. Wapendwa, mimi nilisema chenye mtaongea juu yangu hakitanifanya nikose kuongea ukweli. Ni wachani na kuongea ukweli vile Mungu aliniita, ati kwa sababu watu wanasema natukana watu kwa injili, siongei vizuri, silei watu, mimi sio mchungaji ambaye najua kulea watu. Hiyo yote itakuwa tu ni kelele, lakini mimi chenye Mungu aliniambia nifundishe ndicho chenye nitafundisha. Siku ya leo makanisa yameharibika. Watu wanaingia kwa kanisa, baada ya miaka 2-3 kanisa limeanguka, wengine kutoka kwa hiyo kanisa wametoka, wameenda wameanzisha ingine. Hata kwa biashara imekuwa hivyo, sio kwa sababu ati walitumwa, hapana. Wapendwa, lazima tuwachane hii ujanja, lazima tuwachane hii tabia ya ukora. Na kama wewe haukuitwa kufundisha haya, niwachie mimi mwenye niliitwa, nitafundisha haya. Hata kwa katika kazi, mtu anakuja katika kazi, akishafundisha kazi, akishajua kazi, ako na tamaa pale amekuja kufundishwa, afutoke afungue yake, sio kwa faida ya wengine, ni kwa faida ya tumbo yake. Mimi nawaambia ukweli, ndio maana nasikia hata siku hizi kazi zingine watu wengine hawezi ita mtu mwingine kazi, kwa sababu mtu anapoitwa kwenda kazi ako na lengo la kufika pale aharibu hiyo kazi ili yeye arudi hapo nyuma apate hiyo kazi. Mtu anapopewa kazi aende afanye, anapofika pale ni kuchochea mwenye amemtuma hiyo kazi ili yeye arudi pale aonekane kwamba yeye ndiye anaijua. Hata kuna watu wengine siku ya leo unaweza kuwatuma kazi waende waharibu kwa sababu ya wewe mwenye umewatuma, alafu baadaye watarudi hapo nyuma watengeneze, waseme sasa wao ndio wanajua hiyo kazi, ili wewe upoteze, wao wapate. Wapendwa, lazima tuwachane na tabia ya ukora. Kanisa la siku ya leo limeharibika kwa sababu gani? Kila mtu ameona kwamba kanisa anafaa kuwe nalo. Bwana, hatuwezi. Sio kila mtu anaweza kuwa na kanisa. Kama kila mtu anafaa kuwa na kanisa, basi kila mtu akuwe na nchi yake. Mimi nakwambia ukweli. Kama kila mtu anafaa kuwa na kanisa, basi kila mtu akuwe na shule yake. Enda utoe watoto kwa shule yenye umewapeleka, kuja ufungue yako. Na pia unapofungua yako, hakuna mtu atakuja kwa yako, kwa sababu pia wale wengine watakuwa na shule nyingine wanaenda ya kwao. Hata hii nchi hatuwezi kurule sisi wote hatuwezi kuwa rais. Rais anakuwa mmoja. Kwa sababu gani? Na anaruli watu 40 million. Kwa sababu gani? Wakristo turudi katika akili. Mimi nawaambia tu ukweli, turudi katika akili. Tujue ni kitu gani Mungu anahitaji katika maisha yetu. Kama nchi moja inaruliwa, nchi ambayo iko na watu 40 million inaruliwa na mtu mmoja. Kanisa, tunafungua kanisa, Kwa mwelekeo wa Mungu. Baada ya miaka 2 3 kanisa limefungwa, mwaka mmoja kanisa limefungwa, miezi 3 kanisa limefungwa, kila mtu ametoka na washirika ameenda kwingine, wamefungua ingine. Wakristo, kama hata wachana hii tabia ya ukora, kama Mungu alikuita utakuwa mtume, basi kaa kama mtume na uende na uenende na vile Mungu alikuita. Kama Mungu alikuita kuwa mchungaji, basi kaa kama mchungaji na uenende na vile uliitwa. Kwa sababu hivi ni vitu vimeangusha Ukristo na watu hawataki kuongelea hizi vitu. Ukristo siku ya leo imekuwa inaonekana kuwa ni wizi, ukora, uchawi, imeonekana kuwa ni biashara. Kwa sababu gani? Ya sisi ambao tuko ndani ya Ukristo. Kwa sababu vile vitu ambao tunafanya ukweli vinaonyesha kwamba tuko na michezo ndani. Hatuwezi kuwa katika kanisa tumeabudu, mtu hajaitwa na Mungu. Unaona hata mitume vile walikuwa wanatoka, hata vile Paulo alikuwa anatoka, alikuwa anatoka na mwelekeo fulani. Mpendwa, hata mahali penye unaabudu, kama Mungu amekuita na akasema utakuwa mchungaji, kuna njia ya kutoka. Mitume walikuwa wanajua fulani wanaenda mahali fulani kufanya kazi, inajulikana fulani anatoka, Mungu amemchagua, anaenda kuhubiri injili mahali fulani, wanawekewa hata mikono, wanaenda. Lakini wewe umekuwa katika kanisa, umefundishwa, umeanza kuhubiri, unatoa sauti ya vile dunia inataka, sauti ya uchungaji ndio hii. Alafu baada ya muda fulani unatoka kwa hiyo kanisa na watu wengine hapo kwa hiyo kanisa, na unaiba watu wengine kwa makanisa fulani, alafu unakuja unafungua hapa nyumba, alafu unasema uko na kanisa. Wewe ni mkora. Mimi nakwambia wewe ni mkora. Hatufanyi kazi ya Mungu katika hiyo ukora. Na nimekuambia sisi sote hatutakuwa na makanisa. Na nimekutolea mfano ya shule tu. Nimekutolea mfano wa shule moja, lakini imeweka wanafunzi 500 600. Nchi moja hii inaruliwa na president mmoja. Kwa sababu gani? Kila mtu hawezi kuwa president. Alafu kwa kanisa ukishajua kuhubiri, ukishajua kutabiri, unatoka hapo unaenda kwa mahali ingine, unafungue yako. Ndio maana unasikia watu wengine wanasema kwamba ni vibanda. Kwa sababu gani? Ni ukora. Yaani huwezi kufanya, huwezi kutoa unabii ukiwa kwa hii kanisa moja. Wewe huwezi kufanya uinjilisti na urudi hapa. Huwezi kufanya umitume na urudi. Huwezi kufanya uchungaji ukiwa hapa, ama uende ufanye uchungaji kwingine na urudi tu hapa. Ai bwana, wapendwa, sisemi ya kwamba kufungua kanisa ni mbaya, lakini nazungumza ule kanisa ni Mungu alikusudia utakuwa nalo na ni mwelekeo gani ambao ulifanya. Wapendwa, lazima turudi katika hali ya kunyenyekea na kutambua Mungu anataka nini katika maisha yetu. Mimi nakwambia ukweli, Ukristo umefika mahali umekosa ladha. Kwa sababu gani? Ya sisi ambao tuko ndani. Mtu amekuwa na nyinyi mkiabudu, ametoka hapo bila mwelekeo wote wa Mungu, hajasema ati Mungu amemuita akuwe na kanisa. Unasikia tu baada ya mwaka mmoja, miaka mbili, mtu amechomoka hapo na Wakristo. Amefika mahali fulani, pengine amehamia tauni nyingine, amefungua pale kanisa, na wale watu waliotoka bila hata nyinyi ambao mmekuwa mkiomba hapo hamjajua. Alafu anaanza kuambia watu waliitwa na Mungu. Ai wapendwa, kuna mwelekeo ya mtu kutoka kama aliitwa na Mungu Bwana. Kama umekuwa na watu, tafadhali tafuta mbinu ya kutoka. Vile uliingia mahali, tafuta pia mbinu ya vile utatoka. Tafadhali, uliingia na heshima, ulitoka na heshima. Wakati uliingia ukatoa ushuhuda, Mungu amenituma hapa nifanye kazi ya Mungu. Wakati umetoka, umetoka aje? Umerudi pale ukaambia watu kweli, kusema ukweli, mimi Mungu ananituma mahali fulani, watu wamejua ya kwamba umeenda hapo mahali. Na kama ulienda Mungu amekutuma, kwa nini unatoka kwa hiyo kanisa na unatoka na watu wengine? Wale watu hawasemi ya kwamba pia Mungu amewatuma. Kanisa haiko aware ya kwamba huyu mtumishi fulani Mungu anamtuma na watumishi wengine mahali fulani. Mitume walikuwa wanafanya hiyo kazi ya Mungu hivyo. Wakati Mungu anajua kwamba mmefundishwa na mmehitimu na Mungu anataka kuwachukua, Mungu anaambia watu ya kwamba mnitengee watu fulani na fulani kwa sababu ya kazi yangu mahali fulani. Hivyo ndio kanisa linafaa lioperate bwana. Hivyo ndio tunafaa tufanye kazi ya Mungu. Umehitimu ndio, lakini Mungu anataka kukutuma. Lazima utarudi kwa kanisa mahali ulikuwa unafanya kazi, uambie watu wapendwa. Hata si lazima Mungu atatumia wewe, atatumia mtu mwingine kunena, mnitengee ndugu fulani na ndugu fulani kwa sababu ya kazi ya injili katika eneo fulani. Mungu alisema mchukue watu fulani na hawa na fulani, ninawatuma mahali kwingine. Kanisa litakuombea. Watu mahali unaenda, watu watajua umetoka hapa. Hata kesho ukirudi, hata baada ya miezi 3 ukirudi, watu watakuwa watakupokea. Lakini wewe umetoka hapo, umeiba watu. Ukirudi unaweza rudi hapo mahali kweli? Unaweza rudi hapo mahali?
Penye ulitoka kama umeiba washirika wengine, umelitoka hapo umevuruga, ulitoka hapo umeharibu, utakuwa na ile confidence ya kurudi? Ndio maana napata watu ambao waliharibu mahali ambapo walitokea hawawezi kuwa na ujasiri wa kurudi. Mimi nakwambia ukweli, hawezi kuwa na ujasiri wa kurudi pale mahali. So wapendwa, tukuwe na roho wa Kristo ya unyenyekevu, roho ya kutii, tukijua kwamba katika haya maisha sio sisi tunafaa tumiliki kila kitu. Hapana, hauwezi kuwa pastor, hauwezi kuwa prophet, hauwezi kuwa mtume. Hizi vipawa pia kuna wengine watapewa, lakini wewe mmoja, wewe ndio mchungaji, wewe ndio nabii, wewe ndio mwinjilisti, wewe ndio mtume. Na kuna watu hapo kwa hiyo kanisa watu 50, ana hakuna mtume kwa hiyo kanisa, wewe peke yako. Ai bwana, wacha Mungu, wacha na michezo. Katika shule kuna mapilot pale, katika shule kuna madereva pale, katika shule kuna watu wa biashara. Wewe huwezi kuwa katika shule vitu kosi zote zenye ziko katika hiyo shule unataka kusomea bwana. Hapana. Hapo ndio mahali kanisa tumeharibia, kwa sababu hatuko tayari kunyenyekea, tushuke chini na tujue kwamba kuna nafasi zingine za watu wengine pia wanahitaji wakuwe nazo. Lakini wewe mtu mmoja ndio unataka kuwa na hizi nafasi zote. Katika maisha, wacha nikwambie, katika maisha ukitaka kukufa, ukitaka kwa hii maisha bila amani, kuwa mtu ambaye uko na tamaa kila kitu ya hii dunia, wewe ndio unafaa ukuwe nayo. Kuwa na tamaa kila kitu, wewe ndio unafaa umiliki. Kuwa na tamaa ya kwamba kila kitu inatokea kwako. Kama Mungu angetaka hivyo, angekuumba wewe peke yako. Hii dunia kuna watu wengine pia wanahitaji vitu, na wakishamaliza kupokea waende pia wafundishe wengine wapokee. Wapenda tukue watu, hata wafanyabiashara, tafadhali. Mtu anapokuja, anapofundishwa kitu, anapojua na Mungu anasema kwamba ule mtu anatoka kwa heshima, bariki ule mtu atoke, aende mfundishe. Anapoenda mahali kwingine, atakapopata watu wengine pia awafundishe, na pia awafundishe pia watakapopata watu wengine wafundishe, ili hii dunia sisi wote tuishi katika hii dunia na upendo na unyenyekevu, sio kwa sababu ya kujitakia sisi peke yetu. So nataka kumalizia neno nikisema hivi, tafadhali, unyenyekevu wa kupenda wengine vile unavyojipenda ikaweze kuwa nuru yako. Unyenyekevu wa kupenda wengine hata zaidi ya vile wewe mwenyewe unavyojipenda ikaweze kuwa nuru yako. Na cha msingi, kuwa mtu wa kutosheka na kufurahia matunda ya wengine, na kila mtu afate ile njia ya haki ambayo inahitajika, ili unapofaulu, tafadhali, kama wewe umekuwa mahali kazi, ulienda hapo mahali ukajifundishwa kazi ukajua, na unataka kutoka, tafadhali, na Mungu ndiye amekuruhusu utoke, toka na heshima vile ulikuja, lakini usitoke pale kama umeharibu, ili hata watu wengine kukuja hapo mahali, mtu mwingine kama hajaongozwa na Mungu atafunga mlango, kwa sababu atasema kama hivi ndio watu wanakuja na hivi ndio watu wanatoka, hakuna haja mtu mwingine kuingia, kwa sababu ya mtu mmoja ama wawili watatu walioharibu. Nataka nikwambie, kuna watu walikuwa wazuri katika hii dunia na wamekuwa wabaya kwa sababu nyingine. Kwa sababu gani? Kuna watu waliwafanya, sio wenyewe. Kuna watu waliwafanya wakuwa wabaya. Ndio maana katika kitabu cha Biblia Mungu anapoongelea mambo ya ndoa, anasema wengine hawataoa kwa sababu ya watu ndio wamewafanya wasio, wamesema ndoa sio mzuri. Siku hizi wanawake hawako, siku hizi wanaume ni umbwa. Ni watu wamewafanya. Kuna watu walikuwa wazuri, lakini siku ya leo ni wabaya zaidi kwa sababu ya watu. Lakini usifanye hivyo kwa sababu ya watu, tafadhali, ikuwe ni kwa sababu ya Mungu. So wale ambao mmepokea ujumbe, ninawasihi kwa jina la Yesu kuwa mtu wa kunyenyekea na kupenda wengine, na ukuwe na roho ya kujali wengine wakati mwingine kuliko vile unajijali, na kupenda wengine vile unavyojipenda, na itakuwa ni mzuri. Na wale ambao mnafuatilia ujumbe hizi katika mtandao wetu wa Facebook, hapa channel yetu ni Believe Obey. Katika mtandao wetu wa YouTube channel yetu ni Believe and Obey the Only True God. Channel yetu ya TikTok ni Believe and Obey Jesus Only. Believe and Obey Jesus Only, mtandao wetu wa TikTok. Ujumbe huu unapoupata, unapokuwa faida kwako, tafadhali saidia mwingine ili tukakae katika hii dunia na amani, tukakae katika hii dunia na furaha. Zaidi ya yote, mkawe na wakati mwema na Mungu akaweze kuwabariki. Amen.